Ebana, moja kati ya issue ambayo inazidi kutrendi kinoma noma ni issue ya Harmonize Rajabu Abdulkari kuweza kukutana na msanii Drake Drizzy all the way from USA. In case you don't know, mtu mzima Drake kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi wake anafahamika kama Aubrey Drake Graham. Alizaliwa siku ya tarehe 24 ya mwaka 1986 huko Canada, na eneo ambalo amezaliwa Drake linafahamika kama Toronto, Ontario, Canada. Mpaka this time around mtu mzima Drake ambaye alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1986 na takriban umri wa miaka 36. Majina mengine unaweza kumuita Drizzy, unaweza kumuita Six God, unaweza kumuita Champagne Papi na majina mengi kibao. Ana uraia wa nchi mbili ambapo ana uraia wa Canada pamoja na US. Ameanza career yake toka mwaka 2001, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Drake alipata umaarufu mkubwa toka mwaka 2006 pale ambapo aliweza kuachia mixtape yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Room for Improvement ambayo aliachia mwaka 2006, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mixtape hiyo iliweza kutoka Februari ya 14 ya mwaka 2006 na ilikuwa na urefu wa dakika 65 na sekunde 36 huku ikiwa na track list ngoma kama Pianist and lakini ngoma kama Special, ngoma kama Do What You Do, ngoma kama Man Remix ambaye alimshirikisha mtu mzima Niklaus F, lakini pia ngoma kama City is Mine, ngoma kama Drake's Voicemail, ngoma kama Bad Meaning Good featuring Salaka the Bad Child, lakini Still Gone na ngoma nyingi ambazo zilipatikana katika mixtape hiyo ya mwaka 2006 ambayo iliweza kumsababishia recognition ya kutosha mtu mzima Drake. Lakini pia tunafahamu mwaka 2007 alikuja na mixtape yake ya pili ambayo ilifahamika kama Comeback Season ambayo aliachia Septemba mosi ya mwaka 2006. Ni moja kati ya mixtape ambayo iliweza kufanya maajabu makubwa ikiwa na urefu wa dakika 67 na sekunde 18, huku maproducer tofauti tofauti wakubwa kutokea nchini Marekani akiwemo mtu mzima Robin Thicke, J Dilla, lakini maproducer kama T-Minus, Kanye West ni watu ambao waliweza kuhusika katika kuweza kuandaa mchongo huo. Ngoma nyingi tofauti tofauti ambazo ziliweza kumpa umaarufu mkubwa, ngoma kama Comeback Season, ngoma kama Closer, ngoma kama Replacement, ngoma kama Going In for Life ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kupatikana katika mixtape hiyo ya mtu mzima Drake Drizzy na ziliweza kumletea mafanikio makubwa. Lakini So Far Gone ya mwaka 2009, mixtape ya tatu ya mtu mzima Drake Drizzy ambayo ilitoka Februari 13 ya mwaka 2009 ikiwa na urefu wa dakika 70 na sekunde 35, huku ikiwa ina tracks ambazo ziliweza kufanya vizuri kama Best I Have Ever Had ambayo ilitoka siku ya Februari 13 ya mwaka 2009, lakini ngoma kama Successful ambayo iliachiwa Februari 13 ya mwaka 2009 pia ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya vizuri na kumfanya mtu mzima Drake Drizzy aweze kugain recognition ya kutosha kutoka katika watu ambao pengine hawakuwahi kumfahamu mtu mzima Drake Drizzy, wengi wakimfahamu kwa majina tofauti tofauti kama Six God. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka this time around msanii Drake ni mmoja kati ya watu ambao wanazo tuzo za kutosha, na kikubwa ni mmoja kati ya watu ambao wana heshima kubwa ndani ya game ya rap nchini Marekani, huku akiwa anazo takriban tuzo 192 na amewahi kushirikishwa mara 381. Kwa hiyo kabati lake limejaa takriban tuzo 192 ambazo amewahi kuzishinda mtu mzima Drake. Drake amewahi kushinda tuzo nyingi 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 sana, lakini moja kati ya tuzo hizo ni tuzo za Grammy. Amewahi kushinda tuzo ya Grammy mwaka 2010 na nyimbo yake ya Best I Have Ever Had, lakini ni ngoma kama Over ziliweza kushinda tuzo za Grammy mwaka 2011. Mtu mzima Drake akiwa na ngoma ya Thank Me Later iliweza kushinda albamu yake ya Thank Me Later iliweza kushinda Best Rap Album, lakini pia yeye aliweza kushinda kama Best New Artist na ilikuwa ni mwaka 2011. Tuzo ya Grammy ambayo amewahi kushinda pia mtu mzima Drake ni ya mwaka 2012, mwaka 2013 pia nayo Grammy 2014, 15, 16 na ngoma zake kama Energy, If You Are Reading This Is Too Late Na vitu vingi, ngoma kama Weka ambayo alimshirikisha mtu mzima Rihanna ya mwaka 2019 ya 17 iliweza kushinda Record of the Year, Best Pop Duo Group Performance akiwa na Rihanna, na tuzo nyingi ambazo amewahi kushinda msanii Drake Drizzy all the way from Canada, lakini this time around makazi yake yako USA ambako amekuwa akiendelea kuanzisha mbanga zake. Tunafahamu kabisa mtu mzima Drake Drizzy mwaka tatu ambao ameshawahi kuwa na historia kuweza kusainiwa chini ya record label ya Young Man ambayo iko chini ya mtu mzima Lil Wiz, Lil Wayne, na ni moja kati ya record label ambayo imeweza kumpatia mafanikio makubwa mtu mzima Drake Drizzy, na mpaka this time around watu wengi wanaweza kumrecognize na kuweza kumfahamu vizuri kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya most especially katika muziki wake. Mmoja kati ya ambao ameweza kumuinspire ni mmoja kati kumuinspire mtu mzima Drake Drizzy katika ufanyaji kazi wake ni pamoja na mtu mzima Shawn Corey Carter, wengi tukimfahamu kama Jay-Z, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 4 ya Disemba ya mwaka 1969. Ni mmoja kati ya watu ambao wana mentor na pia waliweza kumuinspire kuweza kuingia katika muziki wake. Lakini founder wa Young Man, namzungumzia mtu mzima Dwayne Michael Carter Jr ambaye alizaliwa Septemba 27 ya mwaka 1982. Mtu mzima Lil Wayne pia ni mmoja kati ya watu ambao wana historia kuweza kumuinspire mtu mzima Drake Drizzy kuweza kuingia katika muziki. Lakini wasanii pia kama Trey Songz, wengi tukimfahamu kama Tramaine Aldon Neverson ambaye alizaliwa Novemba ya tarehe 28 ya mwaka 1984, wengi tukimfahamu kama Trey, akiwa na umri wa miaka 37 this time around, ni mmoja kati ya watu pia ambao waliweza kumuinspire mtu mzima Drake Drizzy aweze kuingia katika game la hip hop. Sasa kunazo picha nyingi ambazo zinasambaa kupitia katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram pamoja na Facebook, zikimuonyesha akiwa na msanii kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Rajab Abdulkadir, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakilitetea sana taji la muziki wa Bongo Flava. Hatujajua ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen. Let us stay tuned, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kina happen. Je, hizo picha zimepigiwa wapi, wameweza kukutana wapi, tutaweza kujua. Lakini kikubwa let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, pengine ataweza kutujulisha na vitu fulani kama hizo. What I've got to know, I got no more to say, but what I can say to think of each and everything. And if you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa na wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma, mtakuwa wakati ambao mmeweza kutisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa na wakati ambao mmetisha kinoma noma na sign out, boom shakalaka.